Unajua kuna maradhi watu wafanya mambo ambayo kwamba ya kuonekana, mtu ataka ile mtajulikana vipi? Kama mfano utaona mtu yuko tayari amsimamie, na nafikiri haya yanatokea katika kila miji, yuko tayari amsimamie mwalimu wa dini, ustadhi, ampeleke hija, atatoa 600,000, 700,000, hata milioni atatoa, aende haji. Kwa nini? Isemwe ya kuwa amempeleka ustadhi fulani haji. Lakini huyo huyo mfadhili mwambie hii 700,000 ama 800,000, huyu bwana hali yake ni taabani, huyu hali yake ni duni, usimpeleke haji, kwake haijakuwa faradhi haji. Wa hajjul baiti man istataa ilayhi, hana uwezo huyu, kwake si faradhi. Fanya nini? Mtoe kwenye ile hali yake duni, kwa hizo hizo tikiti ya haji 700,000, mpe yeye afungue kazi, atanunua tukutuku mbili hiyo 700,000, atafungua duka, atanunua mali, ataona itakuwaje bwana ustadhi, basi nimpe 700,000 nzima, atazila tu, heri ya zile, heri alipe madeni yake, hata asifanye hiyo biashara, lakini hafai na yeye kupumua, hafai na yeye kushukisha pumzi. Yuko tayari amlipie tikiti aende haji, lakini haiko tayari ile ile tikiti yake kumpa mwenyewe afanye kile anachotaka, hata kama atastarehe nazo. Si ashahangaika muda aliohangaika, astarehe kidogo. Ustadhi bwana, tumpe pesa yote hii. Hawa hawafai kupa pesa nyingi hao, zao ni zile zile tu zajulikana. Ni nini? Watu hawaelewi. Lau mtu atafanya hivyo, huyu utamtoa kwenye ile hali na itakuwa ni thawabu ya kuendelea, itakuwa ni sadaqatun jaria, huenda ikashinda hata sadaqatun jaria ya msikiti na kisima, kwa sababu utakuwa umemuokoa katika ile hali yake ya taabani. Angalia maajabu, huyu huyu ustadhi mfano ataenda hija na malaki yote hayo, akirudi yarudi pale pale kwenye madeni yake, yarudi pale pale kwenye hali taabani, yarudi pale pale katika kuhangaika na maisha. Sasa haji gani hiyo?